Hello everybody and welcome to The Hope Show with me, Cynthia Kiarie. Today's episode is amazing because it's more of a let's talk, or rather I'm here to update you on our progress. This video comes to you a few days after our second anniversary. Oh yeah, CK Foundation has just turned 2 years. Oh my God, 2 years of God's greatness, God's faithfulness, 2 years of service to humanity, 2 years of glorifying the name of the Lord through charity. And as always, I always say that CK Foundation, our slogan is restoring smiles. And I'm so humbled to be the driver in all this. I'm just but a driver, but you people have been all through, have been with me, you've been supporting me, you have been helping me achieve this. I've had people who have been giving me money. They are not able to attend, or they are not able to go to the field. Others are not able to give money, but they accompany me. Others are not able to give money, but they give their services. I will give shout out to every one of them. And I'm so happy. When I thought of this video, I thought I could come here. You know, many times we do YouTube videos, I do when I am updating about a certain activity that we did, but I'm here to thank you personally and at least give directions on where we've come from and where we are going. And I can't say that CK Foundation specifically started on 8th June 2019. No, that is a date when we had our first activity. And now, this is the thing. When I was getting into CK Foundation, I knew that I want to make people happy. I knew that I want to give back to the society. I knew that my passion is with the street children and the slums, but I didn't know how to do it. I had not researched on how people do this. I had not asked people about the difficulties and the preparedness that I'm supposed to be having. And I did this on January 2019. I created a WhatsApp group. Poleni kwa wenye niliadd bila kuwauliza. Poleni sana. I just did that juu sikuwa najua. I created a group. I called it CK Foundation. And as we are talking right now, that ka group hiyo ya kwanza tulimaliza for the reasons that I will tell you why. I added people without consulting them. That way unapata one year inapita mtu hajaiongea, hajaitoa pesa, hajaisema anything na ako kwa group. And the mistake was mine. Juu huyu mtu sikujua kama ako in for this. So what I did, nikado away with that group. Wenye niliweza ku have in another new group, I had them, na kuna wengine naongea na wao personally. I think that was wise according to me, so that mtu akue kwa group kwa kujitakia. So January 2019, we created a WhatsApp group, called it CK Foundation. I didn't know what was to follow, my friend. Nilitengeneza just to make sure that we kick off, and I thank God because that was ilikuwa inani push towards doing something. Nikakaa tu, sina pesa, I'm just fresh from campus, sina experience, sina connections, sina anything, sijai kanyanga slums. Yes, so nikafika mahali nikaamua kupanga. I knew I'm passionate about street children. Mimi nikiona mtoto kwa street, hiyo kitu inaniguza. What I do is that napita haraka haraka juu maybe that time sina uwezo, so napita tu, I don't want to concentrate much. I planned something na nikatengeneza poster na nitaiweka as we are editing this video. Tukatengeneza poster. Our first poster ilikuwa imeandikwa "An Evening with the Street Children." Hallelujah. Wenye mlipokea hiyo poster ilikuwa imeandikwa "An Evening with the Street Children." Sasa hata sijui spelling ya Jeevanjee Gardens. Nimeandika tutakuwa wapi? Jeevanjee Gardens on that Saturday afternoon. That is 7th June, eh? Saturday afternoon. Where? Ndio mtu akaniambia I need to go to offices za social. I go, I need to ask for permission, I need to have consent when I'm feeding those kids. Na nikaenda City Hall na nikaonyeshwa ofisi and I approached them. Nikapewa guidance, nikaambiwa hivi. Kitu ya kwanza, ukaweza patikana kuwapa chakula unashikwa. Ukaweza patikana umewaunganisha ama umewagather place moja unashikwa. Ukipatikana na kamera unashikwa. Like I need like 5 letters to allow me do that, yeah? And nikaambiwa hao watoto wanaweza kuwa viral and it can be dangerous even to me. Oh my God. Nimeambiwa hivyo, I'm just fresh, I'm just alone, City Hall. I don't have anyone I can ask. Ikakuwa ngumu kumeet Jeevanjee. Ikafika Saturday jioni and nika have kuchange.
I don't know, nikienda City Hall nikapewa contacts za mtu ninaweza pigia simu ati tuende to have your event huko. That was just a week tu. Nimepewa namba za simu to change your visit na tukapelekwa Jogoo Road in another street children rescue center. Nafaa ni change within few days and I did that. Post hata ukiangalia imechenjiwa tu, imewekelewa kikitu juu, kimeandikwa 8th June 2019. And God is faithful. I was able to raise some few finances. My close friends, at that time my close friends ndo wali come through sana sana juu hao ndo wananijua, hao ndo wako kwa group. Sikuwa nime create awareness. Like today naweza kaa hapa chini niseme niko na so many people that I didn't know, and I thank God because I have made friends through CK Foundation. Tujajuana watu wengine juu ya kitu ingine, ni tu juu ya CK Foundation. I'm very happy. Fast forward, we did the event and it was a success. That was just but our first event. We went on. Kutoka hapo nikakuwa referred to another street children rescue center na tukaenda Ngong Road. There we had a mega event. So the first event ilikuwa 8th June 2019, second event ikakuwa 2nd September, which was on a Sunday, na birthday yangu ilikuwa ya Monday, 3rd September. So we had a mega event. I remember that watu walisherekea. We washed clothes, we had vijana wakanyolewa, we washed, we cooked a lot, a lot. I had so many people in that event. We had games. Like, that is my greatest event that we've ever had, according to numbers, according to the things, activities we did. And I was so happy. Ninakumbuka nilikuwa na homa lakini nilioshwa. Lakini ni sawa. That was the second event. Hiyo mwaka ikakaka inaishia hapo, but 24th November, one woman one sanitary towel tour ikaanza. This was after I saw a video from Tuko Talks. Lynn Ngugi, hello. You are my all-time mentor and role model in this. I saw a video, Lynn alikuwa ame-highlight story ya wa kina mama wa slums, to be specific Majengo slums, how they deal with their monthly, with their menstruation, and it was so tough. And I decided to raise sanitary towels and go and deliver. My God, that was another huge problem because I didn't know how to access those women. Tulihave kwenda sijui hall ya Majengo, social hall, kuomba room. I was advised, nikaenda kwa chief wa Majengo hapo hivyo Gikomba. Chief, I salute you. Rafiki yangu akani advise, akani connect na one of the street children heroes, anaitwa Peter. Alikuwa kwa street kitambo, but leo hii anaongoza hao vijana. And I lost your number, Peter. I lost your number. I hope that nitakupata. Nikapewa hiyo namba. Chief akaniambia nikihitaji security atanipea, akaniambia pia yeye anaweza kuja akipatikana. And I now headed to Majengo slums. Niende sasa kwa grao nionane na kina mama. Nikaenda event ya watu wengine, nikajoin hiyo event to see what they do. Aki, and I lost contact with them. My God, I need to think of that and look for them. And so nikaenda nikajoin team ingine ilikuwa inabeba chakula, inakuja inapea hawa wamama, wanashiba, wanaenda nyumbani. At the back of my mind nasema, wow, me I'm not able to do this. Cynthia, mimi sina uwezo. Kujidharau has been my greatest struggle, but I overcame. So tukaenda huko, I met those wamamas and nikawaongelesha. Inaitwa PR. Kujuana na wao ndio ukirudi next time mnajuana. And tukapanga tu. Peter akaniorganizia, nikamwambia I need 40 women. The hall ilikuwa inalipwa sijui 2500. I paid for the hall and I paid in quotes because it's not my money, it's your money. And tuka raise pesa hiyo siku asubuhi. You know we don't have a van, by the way. Hatuna ofisi, hatuna gari ati tunaweza fanya shopping tuweke vitu. Are you understanding me? So huwa tunanunua vitu hiyo siku juu hatuna gari ati zitalala kwa boot, hatuna ofisi, so we shop on that day, eh? Shout out to Kennedy, who happens to also be my camera person. Amekuwa akicome through kwa hiyo story ya transport and all that. God bless you so much. So what we do, hata akitupia gari bado lazima tuende tuchukue hiyo asubuhi. So that is the thing. Hiyo asubuhi tumeenda Eastleigh, ndio sisi hao na shopping kina mama tukawaletea. We had some sodas, some buns, we had sanitary towels, we had unga tukawapea, and people really came through, by the way. Watu walikuja kwa grao kabisa kabisa. I thank God. Kitu inaniguzanga ni nikiwa kwa hizo events naona watu, si ati nawadharau hawezi kuja, but Oh, it's so humbling that mtu kama huyu amekuja, and they came and hiyo event ika happen and I was so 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 happy. That was in November. Tukasonga mbele, Christmas ikapita. Nataka kusema before hiyo mwaka iishe, I was doing my personal visits, mini visits zenye nataka kuambia kwa hiyo mwaka tu, mini mini visits. Hiyo mwaka tu, we happened to go to the streets with a Faith from CAC TV, and we went on a rescue mission and we met three boys from the streets, Peter, Mutunga na kanaitwa nani, Kevo from the streets, and we spent entirely the whole day speaking to them, tukiongea tu na wao, Mutunga na kuna Peter na kuna Kevo. Kevo is from Baringo County. Mutunga is from Mukambani and Peter was from Nyeri. We talked, we interviewed them. Na story tukafungia hapo, hoping that hiyo information tuko nayo itatusaidia kuwapeleka home. Then tuliondoka, somebody else by the name John, niko na namba yake, he came akaongea na Peter. Peter expressed interest ya kwenda home, na hivyo hivyo ndio Peter akaenda home Nyeri. And later, me with my team, to be specific, Maura, Kaleche na Ken, we went to Nyeri na tukaenda tukaona Peter doing well in quotes. I will tell you why, because hayuko job bado, mamake bado anang'ang'ana. Actually, we filmed that visit, but unfortunately bado haiko hapa kwa YouTube, so itakuja tu bado uone hiyo story. Mamake alikuwa na cancer, but bado hiyo kuna ugonjwa bado inamrudia. Maybe she will explain well in that video. So Peter, as we talk, is at home. Mutunga again, that's why I'm telling you I do many visits. Mutunga tukampeleka, tukamconnect kwao. It's a long story. Mamake ni kama hayuko sawa, so ana deal na sistake na auntie yake and all that na rafiki. Nikamconnect to Mlolongo aende huko. That evening I remember very well, tukamnunulia t-shirt mimi na Tabitha Kiki, my friend, thank you so much, na akaenda kwa Mlolongo. But kuongea ukweli, saa hizi he is now back to the streets. Challenges, challenges. I will explain maybe well the challenges that we face with these street children. Kevo, after tumeongea na Kevo, corona came. Tushaingia 2020, corona ishagonga. Na hivyo ndio Kevo, nakumbuka street children walihamishwa. Hivyo ndio walihamishwa na walikuwa wanakaa pale Globe. So I could not trace my son again. And that hiyo kitu ilinihit. Yani sijui nitamtoa wapi. Kumbuka hana simu, but huwa anaomba simu, alikuwa anaomba simu ananipigia. So Kevo, lakini siku moja tukiwa town na Kaleche akapatana na Kevo. Venye aliniita nikuje nione Kevo, Kevo akakuwa ameenda. So I've not seen the boy again. He's from Baringo County. That's a pending mission. He's supposed to be taken there. But kumbuka he's an orphan. He left home kitambo sana, akaenda streets za Nakuru ndio akuje Nairobi. So again, hajui kwao, hajui watu wao. It's a mission, my friend. It's a mission. Ni mission inahitaji tutafute gari, tuweke mafuta, tutafute pesa ya hoteli, tuende huko ndio tukitafuta day one, tukikosa tulale, turauke, following day tutafute kwao, but everything is possible. Yani one day at a time. Tumeingia 2020, we had an event March 28, ilikuwa tukue kwa Rescue Center, Street Girls Rescue Center in Kayole, na corona ikaingia, events zote zikawekwa chini. Hatuku have, but I thank God corona ilikuja juu bado hatunge have hiyo event. I'll tell you why. So that is it with the streets. Hiyo ingine na kuanga kupeana ile 10 bob ile nini nini huko kwa streets, but as CK Foundation ikafika hapo. Toka hapo mi mwenyewe ikanigonga, I'm no longer working, I'm at home. Watu hawana pesa basically. Nyinyi mnajua venye corona iliingia, venye kulienda. So CK Foundation ikaenda nini Slumberland, tukalala kidogo. And hata mimi mwenyewe sikuwa sawa, so hata mimi sikuwa nataka kujicommit. Tukakaa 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 kuanzia March hadi September hatukufanya event. And hapo ndio tukaingia sasa kwa slums. Ndio sasa nimejua mambo ya slums. Mungu akanisaidia. Nimerealize kwa any organization or kwa any growing organization or any young foundation, the vision bearer ama the head matters a lot, because anytime I am not sober, vitu huwa haziendi vizuri. Why? Because bado tuna establish. We are establishing. And I thank God because I've had people wenye wananiuliza, "Hey, when is the next event? What are we supposed to do? We need to meet. What's the way forward?"
I think hizo vitu ndo zinanifanyanga nitoe miguu ndani ya gunia. Na ikafika September, birthday yangu tena. Thank you to Pinches, my son from Rongo University. Nikaongea na Peter nikamwambia, show me how we will celebrate my birthday. And we organized a visit in Huruma, Huruma slums, Madoya slums in Huruma. And that's where we went, tukakuwa na shopping. Ikakuwa season 2 of One Woman, One Sanitary Towel Tour, na tuka have it in Huruma, Madoya slums. Tulikuwa na shopping, watu wali come through, unga, mchele, sukari, tissue, the sanitary towels. Team yangu tukaenda door to door. Walinyeshewa, mvua ilitupata, but I thank God for the grace. Thank you so much. I will repeat again. I respect watu wenye mnatoa pesa na mnanituma na pesa, but I respect watu wenye wananipeleka kwa ground. Like, hapo ndio kazi iko. From doing the shopping, transporting the items kwa grao na bado kuzisupply. Like, hao ndo watu. Yani nasikianga nimeshukuru Mungu sana. But unajua bila hiyo pesa hatuna kitu ya kusupply. Everybody is important. We did that visit again the following Saturday. Someone told me, hey, I have some money here, can you go back to those women? And again we organized and we went back. We visited three households. We visited Mzee Jacob. We filmed that story, but challenges ni nyingi. That's why you don't have it on YouTube.
Watoto ni gift. Yes. So ukitupa gift ni nini tena utadai? Hakuna. So hiyo ndio sababu naona wakati Mungu aliniwezesha kupata watoto, nilifurahia sana.
Amen.
Juu si hata kwa televisheni kuna watu walienda mpaka huko Tanzania kwenda kukunywa kikombe ya Loliondo
Yeah. Mm. Loliondo, yep.
ikiwa wanadai mtoto. Sasa na bado walitoka bure na mimi nimepewa free.
Mm. Mm.
So huyo mtoto lazima nimtunze kwa sababu hiyo ndio sasa atabaki akiwa
Mm. Mhm.
foundation yangu ya siku yajayo.
Amen. Mhm.
Yes. Hiyo ni ya maana sana. So siwezi huwa mtoto. Ngumu sana.
Amen.
We filmed a story of another woman who is paralyzed, mwenye ako na ugonjwa fulani, anashindanga tu amekaa chini, hana uwezo. We filmed that story in that small house.
Mhm.
Kwa majina naitwa Margaret Muhonja.
Mhm. Mhm.
Vile mwalimu amemwambia, mama wa wasichana watatu.
Uh-huh. Uh-huh.
Mmoja alikufa kama ako form, alijoin form 1, akasoma mwezi mmoja na siku 24, akaenda akapumzika, na hakugonjeka, alikufia usingizi.
Mhm. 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 Uh-huh. Oh, okay. Okay.
After that nafikiria nilikuwa hiyo stress, ilikuwa hiyo stress ya hiyo nini, juu umepoteza mzee, umepoteza mtoto, na ndio sasa nikashindwa dunia iko wapi.
Uh-huh. Mhm. Ya baba. Okay. Okay. Uh-huh.
After hapo mi nikapata accident,
Mhm. Kwa hiyo ukienda huko Eastleigh, gari ikakugonga ukiwa unatembea?
gari ikanigonga. Nilivunjika mgongo na spinal cord zikawachana.
Uh-huh. Mhm.
Nimekaa kwa kitanda miaka 5,
What? Uh-huh.
isipokuwa tu ni support ya hawa chakula, hata mpaka saa zingine
Mhm. Hujui. Mhm. So chakula hii nyumba ni well wishers.
ni kubahatisha tu.
Mhm. Mhm.
Hata chenye kiko kiti, kitanda, TV.
Mhm. Ni mhm. Mhm.
Sasa hawa ndio wanajua nitakulaje, mtoto wangu atasoma aje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kutoka hapo sijawahi toka tena, hata mi siwezi tembea nifike kwa shule yake mwenyewe.
Mhm. Mhm. So juu ya mgongo, so unakaa tu hapa
Si unaona hata paka miguu, unaona miguu.
wewe? Okay, nimeona.
Si unaona hii ni kiwete, unaona hii ni mzuri, lakini sasa nilivunjika.
Mhm. Mhm. Oh yeah. Mhm.
Sasa si
Gari ini ilikugonga, so haikutake responsibility
hii sasa ili nini, ilinigonga tu hivi, nikienda, unaona, na kama huna support huwezi
na ikienda. Pole pole. Mhm.
Kesi hawezi fuatilia.
nini, na kama chakula ya tumbo hakuna, sasa hiyo ni leo utatoa wapi?
Huwezi, hauwezi. Sasa ni lawyer, haina shida mama.
Hata hospitali tu ni hawa marafiki na hawa sana ndio walikuwa wanafika tu mahali wananitolea kitu kidogo kidogo ili niweze kutibiwa.
Mhm. Aha. So saizi unaendelea na matibabu?
Bado naendanga clinic.
Unaendanga clinic?
And we filmed another story of some twins. Some twins nilikuwa nimepatana nao kwa streets, tukawapelekea shopping. Na hiyo story iko YouTube by the way, hiyo unaweza ukaipata.
After mama yetu kuaga, nilichukuliwa juu mimi ndio nilikuwa first born na tulikuwa watoto saba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi nilikuwa class 6.
Mhm.
Nikachukuliwa na anti yangu, nikaenda nikasoma mpaka wakati nilifika form 3, school fees ikakosekana, nikatoka pale.
Mhm. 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 Mhm.
After hapo ilikuwa 2015.
2015.
Yeah, ndio nikapata, nikaolewa, nikapata mimba ya hawa akina Leon.
Yeah. Mhm. Mhm.
Baada ya kutoka huko nikakuja huku kutafuta maisha.
Yeah.
Na kwa sababu Mercy alikuwa anakaa na anko yangu na walikuwa wanatudanganya anasoma but hakuwa anasoma.
Mhm. Mercy.
Yes, walikuwa wamemweka kwa nyumba for 2 years without going to school.
Mhm.
So ikanihurt, nikawaambia afadhali wanipatie mimi niishi na yeye nione venye nitamsaidia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hiyo ikachangia kuchelewa kwake kusoma juu hata sahii ndiye ako class 4.
Oh, Mercy ako class 4. Ako how old?
Yes. Ako na 12 years.
12 years ako class 4.
Yes.
Haya, so wale watoto wenu wengine wako wapi?
Hao wengine wako nyumbani na shosho yetu.
Na shosho yetu na maisha iko aje kule?
Maisha ni ngumu, mimi tu ndio bado ninang'ang'ana nikipata kitu ni wasupport.
Mhm. Na huku Nairobi unafanyanga kazi gani?
Mimi ninapika samosa. Kuna mama hapo rafiki yangu hapo penye mmepita kaa nimesimama, aliniambia badala ya kukaa nikuwe natengeneza tu samosa napeleka hapo nikimsaidia kazi nauzauza hizi ili zinisaidie.
Mhm. Mhm.
We did that on that day. And sio kwa ubaya, but hapo ndo tulifikisha Madoya slums because I felt there is a need to go to another place kuangalia hao nao wamekaaje. And that was brought about by on Christmas 2020, mimi na TV yetu Look Up TV, I requested them to accompany me as we celebrate Christmas with some families. Hiyo tuliifanyia Huruma, but naweza sema iko Raunda ama karibu. Tuliifanyia kwa church.
Bwana asifiwe tena. Naitwa Lena Mbithe. Mi nimetoka Koch, mahali panaitwa Grogon B. Niko na watoto watatu.
We met some families there. We had an awesome, awesome, awesome Christmas edition. And watu wakaenda na shopping, we had a service. Watu wakafungua roho, Lena, Mbithe, Rose, au watu wote waliongea stories zao ziko. They are available. Only that kuna kitu tuna work on that we upload them.
Unakaa mnajipatiana kwa mtu. Hata kama atakujenga so ama pesa tu atakupatia. Mwende umelala na mtu hata kama ni so juu wenyewe watu hawezi lala hivyo. Si inabidi unajitolea ndio watoto wako wa survive.
Christmas ika happen. Kina Lena wametoka Korogocho, and that's how we went to Korogocho. Pastor Paul Kang'ethe akanibeba, tukaenda Korogocho kwa kina Lena. Thank you, somebody just gave me their beddings. We took them there.
So huyu anaitwa Lena na watoto wake watatu, ndio hao watoto wake watatu. Anaishi kwa hii nyumba na Rose na watoto wake watano. Rose na watoto wake watano. Na hawa watatu. Hiyo ni familia, ni watu wangapi? 5 plus 3, 8 plus 2, 10. Hii nyumba inaishi watu 10.
We visited, yani the story ni refu sana, hivyo ndo niliingia Korogocho slums. Now going back again and again and again and again. I think nimeenda mara kama tano in Korogocho slums personally. In the evenings ninaenda tu na marafiki, but tumeorganize events. Tulienda tukakata keki, birthday cake na timu yangu. Keki nilikuwa nimepewa na Ajani House. Thank you. And Pika na Rich, thank you. We cut a cake. Tumerudi tena kucelebrate happy International Women's Day. We went there again. We celebrated with the women. And as I am talking, my God, two women have already given birth safely, and I'm so happy and I'm so excited. Na mwingine ninajua ninangojea, so mi nakuwa kaa nikingojea. Thank you so much kwa wenye wamekuwa waki happen kwa hao kina mama. Kuna watu wamekuwa wakituma pesa azini ya kuwa facilitate kwenda hosi, kufanya nini nini nini, hizo zote. 6 women tukaenda Korogocho slums. That is just a brief of what we have managed to do. We have partnered with several groups za charity, Machakos Home of Love, Wendo Family. We have partnered with so many, Her Voice Initiative, tumepartner na wao. And That is it with the slums visit and street children visit. Tumefanya mentorship program, tumeenda Juja Farm, that was our first edition. Tumeenda Juja Farm Athi. We went and we did a mentorship program na mayouths wa church ya Teacher Jane, thank you. And we delivered sanitary towels again there. The second edition of our mentorship program ilikuwa Gatundu South kwetu, and I was so happy that we again met some youths and again we supplied sanitary towels. Thank you for Her Voice Initiative wenye tulipartner na wao kwa hiyo event. Thank you so much. And I know that a lot, a lot, a lot, a lot is coming our way. The reason I'm here is just to thank you everybody wenye wamepelekana na sisi kwa hii safari. Kuna watu waja give up, kuna watu walianza na sisi kama fomu, kuna mtu aliona fomu, kuna fomu ya weekend. I will not judge you because hata mimi nikienda kitambo nikienda children's home ilikuwa fomu, weekend niko na fomu naenda. Kuna watu walianza na sisi kama fomu, so akipata fomu ingine hii haiwezi make. But umepelekana na sisi, mmetupea pesa, mmetupea maombi yenu, mmetupea motivation yenu, mmetupea services zenu. Eh? And I want to specifically, categorically, Kennedy, thank you so much for always kukua hapo na kamera yako every time, na si kamera, time, gari, everything, na maombi na pesa. Thank you so much because I understand pesa yako huwa ina come through sana sana sana. Thank you so much. And tutaweka tu namba yako so that when anybody mwenye ako na shoot ama ako na anything, you know, you are also a DJ, ala, mwenye anahitaji services zako anaweza reach. It is time that you start promoting those people who promote me, watu wenye wako na humanity, alright? And I want again to thank Eric from Artec World. Thank you so much. Every poster that you people see inatoka kwa Eric from Artec World. Aliniambia just giving me a 2-day notice, we do the posters. Najua Mungu atawabariki. Website tukaongea tukapangana na tutakuwa na website pia. Eric, thank you. Anything that inahitaji mambo ya digital, Eric is there kutusaidia. God bless you so much, Eric. Grace kutoka Smiley Bakers, wewe bado ndo msee wetu wa hospitality. Thank you so much juu sanye tulikuwa tunahitaji keki unakata price so that we are able to afford and all that. God bless you so much. I may not mention every other business here. Siwezi sahau Kiki Beauty Parlor. In that visit ya Ngong Road, Kiki ulibeba vitu zako za salon na watu wako, tuende tukang'arishe hao wasichana. Thank you so much. I might not mention every other specific company or brand ime come through, lakini jua nyinyi ni wa maana sana. God bless you and God do you good. Kuna wale ambao wamekuwa wakisimama na mimi na hawanijui, mnaniona tu Facebook, mnanitumia pesa. Saizi I'm so excited. Somebody just sent me a message yesterday. Okay, yesterday, according to the time you will see this video, akaniambia I will be sending my tithe to CK Foundation. Imagine, imagine. Like every month I have my money, I will be sending there. And it's just a humble request. You can support us by saying that I will be sending 100 per week. One month nitakuwa natuma thao, 500, 200, ama nikipata pesa nitakuwa na deposit. You know, hiyo pesa ikiaccumulate, we are able to plan an event na to reach hao watu. We are here to restore smiles. Till number itakuwa provided. Editor mwenye ataedit na anakuanga mimi kila wakati. I hope atatuwekea till number hapa. Nakuanga huyo editor, and I thank God atatuwekea till number hapo. One thing you have to do is just trust. Trust. I will not tell you to trust me. Trust what I will do. Trust the God in me, because Mungu ndo ananisaidia kukua accountable. Inanifanya nisikie nikipewa hii pesa, I have to do something. Ninaweza pewa pesa na bado ikae nisifanye kitu. Why? Because napanga kitu so that I might be able to visit those people. Just trust what I will do. Trust the God. Usitrust mtu juu Biblia imesema usitrust mtu. Trust the God that is working in me. And I assure you that together we will achieve much. This journey has not been easy, my friend. It has not been easy. Challenges zangu personally kama binafsi, na challenges za foundation zimekuwa nyingi sana. Lakini mtu kama mimi CK, mimi Cynthia, nimepitia. Na ile ilinishtua ndo nikaona ala, hii maisha imekuwa serious sana. Kitu ili happen, mimi nilikuwa nimethreateniwa kushikwa. My God. Nilikuwa nimethreateniwa kushikwa. Unajua nilikuwa nashikwa kwa nini? Ati juu ninatengeneza posters. Hizo posters nikiraise pesa Ati I am fundraising for the school, that particular school that I was to visit. Mimi nilikuwa nishikwe and ndio maana nimesikia nikisema heri hivyo corona iliingia juu bado hiyo activity haingefanyika, hiyo event haingefanyika. Niliambiwa, "Oh, you can't do that, delete that poster na uache hiyo campaign unafanya." So my friends, let me ask you something. So mimi CK sina pesa. Ah? Kuna siku hata ukininyonga labda 100 ndio niko nayo, sawa? Sifai nitengeneze poster nikwambie wewe unipee pesa. Unaona? Nafaa nikaange tu hivi ama na kuinbox. As in, the poster helps us in raising money. Maybe when I will be having my 10,000, my 1 million, nitakuwa silently naenda napeana. Number two, my friends, I want to address this notion. Leave your camera at home. Sawa? Number one, mimi kama Cynthia, what I do is that pesa natumii kuangi yangu. Like, I will not shy away from saying that saa zingine labda I'm able to pay my fare. Sikuwa na hiyo pesa ya kununua the sanitary towels. Ni fare tu ya kunifikisha huko. Hiyo sanitary towel ni wewe umenipea na huyo mwingine na huyo mwingine. Hiyo unga ni nyinyi mmenipea. Meaning I'm not using my money, sawa? And the purpose of the cameras. Mimi niko na two primary purposes. Number one, hiyo pesa nanunua nayo si yangu. Najua wengine wenu mnaweza nipea pesa na hamta follow up, lakini kuna wengine lazima nionyeshane pesa nilifanya nayo nini. So my camera, what I do with that camera is for accountability. I told you I'm going to visit expectant women. I show you the expectant women that I went to visit. Will I come tell you with our mouth? I will use my camera. That's how I use my camera. Please, while I leave your camera at home, I carry it because of accountability. Number two, some of you, many of my helpers and supporters, mulijoin CK Foundation na mkaanza kunisaidia. Wengine mnaniambia, "Hi, niliona kazi unafanya. Hi, thank you, congratulations of the good work that you are doing." Hiyo kazi unaona utaionea wapi kama si kamera? Why I carry my camera? Why I will never leave my camera at home? I want to advise you. It depends with the motive of the camera. Kwa nini unabeba kamera? Maybe mi ubeba kamera ndo nikaji advertise. Sawa, nionekane kama superhero na beba kamera kuonyeshana kwenda kuaibisha wale watu. Nabeba kamera, but for me I carry my camera because of two primary purposes zenye nimekuambia: accountability na ndio we get more and more supporters. Sometimes kuna watu, I know I'm repeating myself, but kuna mtu amepartner na mimi in a certain event, so I always feel it nice to give them a shout out. So hapo ndo kamera inakujia because I will be able to shout out. Alinipea, for example, Ajani House gave me a cake for free, absolutely free. So how can I pay them? Of course God will pay them, but personally, what can I do to pay them? I'm so happy because I can always give a shout out. Na hapo ndo kamera ina come through. Sawa sawa. Na ujue, before I take photos and come and videos of those people, I have to brief them why I am taking the photos, why I am recording. Please, please, please leave your camera at home. Acha yako tu tafadhali. Yangu, I will always carry it around. And I know God knows the motive behind. Challenge ingine inakuanga pesa. Pesa, pesa, pesa. We don't have sponsors, we don't have donors, we don't have ati 10,000 yetu tunakuanga nayo end month. Sawa? We depend on pesa yenye iko kwa mfuko ya mtu, si pesa yetu yenye ati tumeweka mahali. I just hope that you guys will give me na huwa mna come through, sawa? And one thing that you can help us like deal with this issue ya pesa ni nini? Ni kuhakikisha umejicommit to restore smiles to these needy people. Hakuna pressure, ukipata 100, 200, 500, na ukikosa bado ni sawa. Thank you so much. I was laughing. Kuna siku nilikaa tu chini nikaanalyze maisha yangu nikaona wa CK Foundation imenifanya beggar. I'm literally a beggar, by the way. Juu leo ninaomba pesa kusaidia huyu, leo naomba huyu na, but you know what? I sold myself out to help these people because they are not able to do for themselves. Challenge ingine inakuanga personal issues. Saa zingine wewe you are not in your right mood, you are not okay, your life is not okay, and you are supposed to act okay for these people, but Thank you kwa wale wenye tumekuwa tukiongea tu, you encourage me, wenye unipush, when are we having this, when are we having this. I thank God for that. I'm not glorifying the negative side of this foundation, but at least kuna vitu zili happen hadi unauliza Mungu, kwani kunaendanga aje? Why does this have to happen? It happened that I had a team that I've been working with. Shout out to my team, by the way, you are amazing people. And it happened that one of my team members akaenda tu missing in action. No picking phone calls, no talking. He is in our group even right now. Ako kwa group, haongei, hachukui simu, hasemi anything, no communication, not at all. Unfortunately, akakuwa yeye ndo ako na line yetu ya M-Pesa. By the way, I want to tell you that don't use that line anymore. 0740 nitakuwekea hapa. Hiyo line ya 0740 sina, na nilikuwa nimesema hiyo ndio yetu ya M-Pesa. Please don't use that line again. I'm not saying that he's a thief or he's a con man, but hiyo pesa si mimi niko nayo. We are not using that number anymore. Sawa? Msitumie hiyo line. Akakuwa sim rich, unaona? And I won't say that he went away with the money. I don't want to conclude, but communication ikakatika. Na nikauliza Mungu, kwani kunaendanga aje? Pesa yenye ilikuwa hapo ilikuwa pesa ya hiyo event ya 29th, ilikuwa pesa kidogo, of course. Okay, kidogo in quotes juu hata 1000 si kidogo. Again, kuna watu walikuwa wametuma pesa ya t-shirts 500 each. I no longer have your money. Hata nikaamua kuwalipa, unaona, itakuwa labda ninajiumiza na sijawaambia ukweli. I don't have your money. I'm hoping that hiyo pesa tutapata. I can say hiyo ndo kitu ili happen, nikajiuliza, wow, how can somebody just do that? But it is well, it is well. If you get to see this video, tafadhali usinikasirikie. Ninaongea na kamera kwa sababu I'm not able to reach you. Okay? I'm not able to talk to you, I'm not able to call you, you are not picking my calls, haujibu messages. Pole sana. This is not me, but I just had to. But hiyo ndo kitu ilini put down sana working in this foundation. Juu, and that's why I was repeating again and again, I want to work with people who volunteer to do this. All right? Okay. Away with the bad news, we have always, always, always had moments like kama mtu anaweza niuliza ni nini nimekuwa nikienjoy kwa hii foundation. Ni senye, let me tell you, this year after nimeenda Korogocho slums, like I've had the best moment with those mamas. Yaani tunachekanga tu na wao, tumeingiana, like sitasema kuna mtu alinipea thao 5 ati hapo ndio nafurahia sana. Watu wamenipea pesa, my friend, even from majuu mtu aniambia hii 2000 peleka huku, but hiyo moment ya kukaa na hao kina mama tukicheka na wao, watoto kuenda Korogocho saa hizi hiyo base yetu, kusikia watoto wakiniita Cynthia, Cynthia nini, I feel so happy. Like I feel like wamepata mgeni, somebody who is not from their hood, ako na wao hapo. I feel so excited. So hiyo kwangu hiyo ndo kitu naweza sema imenibamba, but kuna sasa ile baraka nimepata. As I'm seated here right now, I'm counting my blessings. For the first time, I want to say this. Somebody of course reached out through the camera yenye mi hubeba nikienda kwa field. Akapenda kazi yangu na tukakuwa tuko in touch. Akaniconnect na boss wake. And I will mention the company, Trina Concepts Safaris. And I had a meeting with them, with Mama Suki, Susan Kimwaki, and akaniambia that she is open to working with us. Like amekuwa akitafuta team na anaweza work nayo kwa kampuni yake. Just imagine. So as we are talking, I said the only way I can pay these people is through a shout out. Tembea Trina Concept Safaris. Like, birthday yako unaweza organize na wao. Okay, I will not do this as an ad, but I'm counting my blessings that way. Thank you so much, Trina Concept Safaris. And I know that my team, sitawaangusha. We are working on ways on what we can do. We work together so that we can keep restoring smiles. All right? Another interesting thing, I've been able to meet strangers. Yani, nimepatana na watu wengi. Watu wengine wananiambianga, "Ah, ukaangi mrefu hivi kwa video. Ah, nafikiria napatana na mtu mkubwa." Ah, ah, sisi ndo tuko. Kwa grao mambo iko hivi. And thank God. It's so awesome how I don't hide my age, so tunafanya hii interview nikiwa 24 and some months. Eh? Meaning that September nitawaita.
Nitawaita tuende tuka celebrate birthday tena. Sawa sawa. So it's awesome how that nilikuwa nime note down before the age of 25 I want to do something, and happily I've made this. I cannot credit myself. Siwezi sema mimi ndo nimeweza kufanya hii yote. Ni nyinyi. Ni nyinyi ndo mmefanya. CK Foundation is you. It's you and I. Wewe ukiondoka, mimi naweza kosa kuwa na nguvu na uwezo. So asanteni sana, asanteni sana. And at the end of this video I will be able to leave like 1 minute ya the core values, the mission, the vision, everything. Nitakuachia hapo at the end of this video, nitakuachia like 1 minute uweze kutuelewa sisi ni kina nani, in case my words were not enough. After all said and done, lazima tukuwe na plan kama foundation. Number one, tulikuwa tumesucceed kupata mtu atatusaidia in registration, but ikakuwa na error. So we are not registered. So planning to have the foundation fully registered. Number two, you're supposed to be having a website. Yeah, tumekuwa tukitafuta pesa. We have a website for CK Foundation. Number three, I'm now ready to partner with companies, partner with service providers to make sure that we restore smiles fully. Number one, I'm already happy that I have Trina Concept Safaris. So tutaanza ku have more of lunch na hao watu. So tutawaita tu, tutapika chakula, tunaenda tunakula na wao. Yeah. So that is something that you want to get in. We're also planning to get into the venture into other slums, Kibera slums. Hiyo ndo itakuwa next. Kibera slums. Why? Because niko na mtu already amekuwa akinipea heads up that I need to go there. Kina Mukuru, hizo zote. We are planning to go to slums. Ministry ya streets ilikuwa imekwama kidogo because of hizo challenges za mara gava inahitaji nini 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 nini. Tulikuwa tumekwama mambo ya streets, but planning to go back to the streets. We will see how. We will see how. And planning to do what? Planning to have outings and hikes kwa watu wa CK Foundation. Hao watu wangu either wanapeana ama wako kwa field wakipeana chakula ama wako wanachoka sana wakifanya nini. I'm planning to have fun. Now that we have Trina Concept Safaris, by the way, go and like that page na urudi. Now that we have a safari, tours and travel company with us, planning to have a lot of that with CK Foundation. Why? We restore smiles. And we cannot restore to them if you are not smiling. Sawa sawa. So, nyinyi mtu follow tu. On Facebook we are Cynthia Kiarie hyphen CK Foundation. Siku hizi sa Instagram we are growing at Cynthia Kiarie. We are growing a lot, a lot. And YouTube, Cynthia Kiarie. Of course, hii video utaiona YouTube. God bless you so much. Nyinyi mtu follow tu. We are planning a lot, a lot, a lot, a lot. Nitakaa chini na team yangu. We plan so many things and we will let you know. I'm planning to do more rescue missions. Ndio maana nimesikia nikisema mambo ya streets. Ndio next time nikikaa chini hapa, I will count 3 more maybe girls who are back to their homes. Doing this work, the kind of missions that we do, it's not possible without someone kwa ground, by the way. Number one, senye nataka kina mama watano, senye nataka watoto 30, senye nataka nini, I need someone to work with. Nilikuwa nimeshapea shout out Peter wa streets. Najua siku moja nitatafuta namba na nitapata. Number 2, Mama Zekaria from Korogocho Slums. Man, you have been such a blessing, offering us a church. My God, we have managed to do like 3 events there kwa church yako. Thank you, God bless you so much. Mama Zekaria and na Pastor Kamau, God bless you and God do you good. Then kuna sasa Zekaria. Hey, Zekaria. Wewe ndo unanichukuanga nikipotea Korogocho, yani mimi hupotea. Si siri, mimi na directions. Hivi Korogocho unanitafutanga, unanipeleka hadi kwa grau. Unanitafutia vijana wanipe security, because most of the time we have a car. Tunaweza kuwa na Uber, tunaweza kuwa na gari. Mushkina, gari yako imeshawasili pale Korogocho, kuna hii ya Kennedy zimeshafika kule Korogocho. So I have a group of gentlemen wenye natafutiangwa na Zekaria. They give us security. Security muhimu. Sisi na simu zetu na kamera zetu tunaweza pata chochote. Sisemi watu wa Korogocho ni wabaya. Juu hata kwenu home unaweza acha kamera hapo kwa barabara uingie kwa nyumba, huwezi. Security muhimu na gari. So shout out kwa hao vijana. To be specific, Stano.
Stano, tulikuwa na wewe ile siku ya watoto and he gave me a testimony, akaniambia ata transform na kuwe one of the youth leaders. I'm looking forward, Stano. Stano, I'm looking forward. Sawa sawa. Shout out, shout out. Hugs. Skate Ken.
Ah, unaangalia hapa na kuangalia hapa. Less.
Oh, okay. Ndio sana nataka kumaliza sasa.
Eh, sawa, ila
Kusign out. This has been more of a let's talk. I wanted to update you na nichape story kidogo to update you, and I hope that at least umeelewa kitu. That has been our 2-year journey in quotes, because mimi personally, since I was in campus, I was always looking forward to having this happening, and it's happening. Sawa sawa. Siwezi sahau watu wangu wenye wamekuja kufilm story leo, Kennedy na Anna Wanga. Thank you mama, tulijuana tu juu ya CK Foundation. God bless you so much. Na najua tunaendelea kusaidiana na tutasaidiana zaidi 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 na zaidi. Wale mnazidi kuomba, endeleeni kutuombea. Man, God is doing something. Wale wanaendelea kutusupport na finances, God bless you so much. Wale wanatupia motivation, God bless you. Wale wanatupia services, God bless you. To reach me or to have us talk something or speak about something, yes, CK Foundation, we plan something with you. Contact me through 0727 675 570. Of course, this number will be provided here. Get in touch with me. I don't ignore calls, I don't ignore messages, so long as tunaongea content. Sawa sawa. Na ukini DM kwa page zetu zote, Cynthia Kiarie, hata YouTube by the way kuna message unaweza drop. Thank you so much. God bless you. This has been The Hope Show with me, Cynthia Kiarie. Until next time, bye bye. Mwah.
Oniguaga mahoya agacokia wakwambarario niwe Ngai wagũkumagio niwe Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba mahinda mothe niwe Ngai wakwambarario niwe Ngai wagũkumagio niwe Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba mahinda mothe niwe Ngai. Nĩguaga mahoya na agacokia nĩarathimaga ũyũ Ngai nĩguaga mahoya na agacokia nĩambararagia niwe Ngai. Nĩguaga mahoya na agacokia nĩarathimaga ũyũ Ngai nĩguaga mahoya na agacokia nĩambararagia.